Hiyo mtazamaji JR TV, kama anavyokuambia tupo katika boma ile ambao wanaigiza hii tamthilia ya Jiha. Nimekutana hapa na moja kati ya actor, atajitambulisha yeye ni nani, atuambie huko amehusika kama nani. Bro, ni vipi?
Eh bana, poa sana.
Hivi unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Zemodo Ze Wino, ni director na pia ni mwalimu wa kundi la Umoja Arts Film la hapa Mto Mbu.
Ah, wewe kumbe wewe huko sasa umehusika kama nani kwenye hii tamthilia ya Jiha?
Nimecheza kama Murani mwenye hasira sana. Yeah.
Oh, una hasira ya kumuua nani?
Kutokana na script na mwongozo nilopewa, nilikuwa nicheze kama Morani au nilitakiwa nicheze kama Morani ambaye ana hasira kwa ajili ya kumtafuta msichana ambaye si wa jamii yetu wa Kimasai.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuua mtu wewe.
Yeah, ndivyo ilivyokuwa kwa sababu ilikuwa inasadikika kwamba kwenye script, yani yule muhindi ambaye amekuja kwenye jamii yetu, yeye ndio ametuletea maradhi ambaye mifugo inakufa, watu wanakufa. Kwa hiyo uongozi ukasema wale Morani sasa waanze kumtafuta. Kwa hiyo mimi nikawa nimecheza kama pati ya kiongozi wa Morani.
Eh bwana, niambie hii tamthilia ni kubwa sana, ni tamthilia ambayo imedhaminiwa na kampuni kubwa sana DSTV, imekutanisha na mastaa wengi wakubwa sana. Hebu niambie changamoto mnavyoshuti hii tamthilia, changamoto zipo sehemu gani?
Kwanza nashukuru madirekta niliokutana nao. Kwanza tumebadilishana vitu vikubwa sana, tofauti na madirekta wengine. Unajua watu wananata sana, ukimwambia ase nahitaji tufanye kazi, mtu kwanza atakuuliza maswali, ushawahi kufanya kazi gani kubwa? Sasa usiangalie ukubwa wa kazi ambayo mtu amefanya, we mpe support. Umeona? Alafu cha pili ni kwamba sijapata ugumu sana, japo ni kazi kubwa na inazidi kwenda kutokana na wasanii wakubwa niliokutana nao na director alionipa nafasi hii, mimi pamoja na timu yangu. Kwanza Charlotte kwake ni mtu mmoja peace sana, hata wasanii aliowaleta ni wale ambao wako peace, tunasikilizana, tunapeana madini, tunatengeneza chemistry ya kazi zingine kubwa, kwamba wao wametoka Dar, wamekuja Mto Mbu, ni maili ndefu sana. Kwa hiyo tumekuja kutengeneza chemistry ya leo na kesho ya kufanya kazi zingine bora na kubwa.
Au sio?
Ndio.
Eh bwana, watu wakae mkao wa kula.
Mimi nachopenda mashabiki zangu wa Mto Mbu, ukanda wote wa kaskazini, wakae mkao wa kula na wasubiri kitu kizuri kimeshaanza kuruka toka tarehe 1 mwezi wa 4 na kinaendelea kuruka kwa ukanda huu wa Mto Mbu na Arusha. Pia wataona wasanii wao ma legend upcoming ambao wako moto sana, ambao wamefanya vitu vizuri, vitu vikubwa ndani ya tamthilia ya Jiha. Bana, kitu kimoja ambacho kinanikera sana kwa production ambazo zipo hapa Mto Mbu, ase wabadilike sana, wabadilike kwa sababu tunaweza tukaingia location lakini production haijatokea kwa muda mwafaka. Alafu kingine unakuta production, mmiliki wa production hakudai chochote, mmeshalipana vizuri. Kazi ya wiki au mwezi anakaa naye miezi 6, 7. Hatuwezi kusonga kwamba yeye ananitegemea mimi nifanye kazi kali, yeye asogee, na mimi nategemea yeye aje afanye kazi yangu ili wote tusonge. Haya ni maisha, kila mmoja anatafuta maisha. Kwa hiyo wathamini ile jasho ya mtu anavyokutafuta kwamba tufanye kazi. Unamwamini production lakini yeye anakuwa anachukulia easy easy tu kazi yako. Umeona? Kwa hiyo ukishafanya ile kazi ambayo ndani ya miezi 6 mtu hajakupa kazi yako, unafikiri tena ni ile morality ya ile kazi uliokuwa umeifanya inakuwa imepungua sana. Wabadilike, waache tabia ambazo yani za kizamani sana. Umeona?
Nakubali sana bro.